Most rural areas of the country are filled, I beg your pardon, with young men and women hanging around hoping to get some work to do to earn an extra coin. But in Tabaka village of Kisii, the youth almost always find something to do around the soapstone mines. KTN's Francis Ontomwa visited the mines and now brings us the story.
A rhythmical beating of the ground. An ear-shattering sound fills the air. This is Tabaka village on the highlands of Kisii County, a world-famous terminus for soapstone mining. Agriculture aside, this is the main economic mainstay of the people here.
Enyewe ni kazi ngumu. Sasa ni kwa vile hatuna kazi ingine ya kufanya, hii ndio nimejifunza, ndio tunafanya.
Work at the Tabaka mines commenced as early as 1885, first initiated by British explorers. But while this business continues to sustain the lives of locals, the miners describe the rewards on their efforts as meager. The occupation has now become a cesspool of exploitation for middlemen. Despite being the main players, they say they have been fouled severally in their own game. The distributors pouncing hard like vultures.
Watu walikuwa wanakuja wananunua vitu ambao mmetengeneza kutoka hapa hapa, lakini sasa ikawa soko huru, watu wamechukua hizi middlemen wamechukua hivi biashara, sasa hakuna market.
Yule wa wholesale ndiye anafaidika sana. Sasa kama hii mambo ya makampuni ndio wanapata pesa mingi. Kama mimi sasa mchongaji, mimi niko na nateseka sana. Hata ukiniona nikichonga sina hata pesa.
Over 2 centuries later, not even the traditional crude tools have changed. They still use the old-fashioned machetes, chisels, and hammers to dig out the precious soft stone. And because of the lack of modern tools, theirs is a hard job indeed.
Hata hii vyombo ya kutumia kung'oa mawe imekuwa ngumu, na vile mmekuja hapa, hata mkiangalia vyombo hapa, hatuna vyombo ya kufanya kazi. Mawe kupata mawe inakuwa ni shida. Kwa vile hatuna vyombo na mawe yenyewe kuchimba hii mawe ni kazi ngumu.
Due to the soft nature of the rock, a lot of care is needed to transport the stone to the artists, who carve the soapstone into an array of items sold both locally and internationally. Situated along the busy Rongo-Kisii Highway, several curio shops can be noticed here. But the effects of the recent spate of insecurity in the country also appears to have trickled down.
Na tumepoteza wateja sana, kama miezi 4 hivi tumekuwa tu hatupati wateja vizuri. Tunanunuliwa tu na Waafrika wenzetu wenye wanapeleka kwenda Nairobi.
For some miners, they have to engage in other businesses in order to fetch the much needed additional income. Behind me are the main men and women who ensure that the raw materials is dug out of the ground. But the middleman evil continues to be a choking affair here. Francis Ontomwa at the Tabaka Soapstone Mines, Kisii County.